Fungwa.
Ingekuwaje?
Ai, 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 ai.
Leo ingekuwaje tungekupoteza kwenye mpira.
Ingekuwa ile moja ingelala ile.
Yaani kama namuona Kisugu vile, yani yes, yani tungefungwa.
Ndio maana ulikuwa shika moyo.
Yaani pale no, yani pale nilikuwa naangalia simu hapo. Yaani sasa kwa baki matukio ndo haya sasa. Ndio nikasema ndo natoka hivi, natokaje Benjamin Mkapa kwanza? Jambo la pili unaendaje sasa unakutana
Goli alikuwa anakuambiaje baada ya ile goli moja? Yaani mmekaa pale washikaji, yani goli anakukonyeza anasema.
goli ananiambia leo shughuli ipo mtaani. Shughuli?
Tumekupoteza kwenye mpira.
Alikuwa kwanza ananiambia shughuli ipo. Unaenda kuambia nini dunia sasa? Ushamaliza kila kitu.
Kwa hiyo hata hapa tusingekupata ungepigwa.
Nani? Sasa kunipata ungenipata, lakini nilikuwa nishamaliza maneno yote.
Mwalimu inayofuata ya nani? Leo ilikuwa Bakadei Msuli na nini? Inayofuata tunakuja na Nondo.
Lakini Isa Dede hujanisifia, nimependeza.
Ah, umependeza. Mwarabu bado nusu upo.
Na mkanda.
Mwarabu akakutana na mkanda.
Mwalimu wale.
Na mkanda famasiala nini?
Hayo mambo si ya kuamini haya.
Hauji kinyonge kinyonge katika vita. Umeelewa zile? Lakini sisi huu msuli huu ni muhimu sana, na kwa kipekee umemuona Bacca. Tumempa mechi kaisimamia. Yaani ukisema man of the match katika leo ni Bacca.
Ingisha pesa tao pale kama mbili hivi.
Yaani kwa zile ndo zake, sio pesa tao, malezi kule Algeria kafanya hivi. Sana Bacca nini? Mimi nikwambia Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna Dr. Mwinyi, kuna Bahari na Bacca peke yake.
Ah, umemtoa tena.
Wengine wote omba Mungu. Achana naye.
Sema leo mwalimu mwanangu nitaka shughuli ingemchanga leo.
Mwanangu, bahari kwa nataka chafuke.
Mnyama Simba Sports.
Sasa.